Ilmu ndio itakayokuelekeza huyu ni mheshimiwa, lazima tumuheshimu. Ni ilmu. Na katika Uislamu hayo yamo ya kuheshimiana. Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si katika sisi Waislamu yule ambaye hamhurumii mdogo na kumheshimu mkubwa. Hayo ni mafunzo ambayo yako katika Uislamu kwamba tuhurumiane. Yule mkubwa anatakiwa amhurumie mdogo na yule mdogo amheshimu mkubwa. Hayo ndio mafunzo tunayoyapata. Kwa hiyo tukipata mafunzo haya vizuri, nchi yetu itakuwa na amani vizuri, itakuwa hakuna kunyanyasana, hakuna kudharauliana. Tutaheshimiana sote kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake. Ndio maana tukasema elimu kwanza, halafu matendo mengine. Pengine yote yanayofanyika mabaya na nini ni kukosekana nini? Elimu kwanza. Ingelikuwa elimu imetangulia, sisi wote tungekaa sawa sawa, hakuna hata tungemjua Mola wetu. Ukiambiwa ende ukaswali pale, huwezi ukapata kigegezi, wala huwezi ukaona kwamba ukauliza swali, mimi nikaswali kuna nini pale ilipokuwa, lakini utauliza swala hilo kwa sababu pengine elimu kwanza ukuipata ya kumjua Mola wako aliyekuwa amekuumba na ameumba kila kitu, na kila unachokitumia hapa duniani kimeumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, chochote mpaka sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa ndio tukasema elimu kwanza, halafu ndiyo matendo. Kwa hiyo hii elimu kwanza ndio tuliokuja mitaa hii, tulipoona wenzetu huku kidogo elimu imerudi nyuma kidogo, tukaona sasa tulete walimu ili waweze kunusuru hali hii kwa vijana, wanusuru hali hii kwa wazee, kwa kina baba na wakina mama. Leo walillahi alhamdu, tunaona tuna sura hizi hapa. Sura hizi zinaelekea kwamba zinajua harfu mbili tatu kupitia kwa walimu wetu. Huko nyuma ilikuwa hakuna. Leo tukimsimamisha mtu pale aeleze habari ya udhu na nini, anatueleza.